Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Amina walai, wamepona hawa. Da! Da! Amina walai, wallahi wakachinje mang'ombe saizi. Da! Tulichokuwa tuwafanye. Mimi nimeelewa kiundani sana. Kuna watu wasingeenda kupiga kura, wallahi nakwambieni ndugu zangu, kuna watu kama 20% ungekaa ndani mwezi mzima asingeenda kupiga kura. Mi naielewa vizuri sana. Kuna watu wasingetoka nje. Astaghfirullah alazim. Tulichokuwa tuwafanye safari hii, wameahirisha tu, kifo kiko pale pale, wameahirisha tu, lakini wamshukuru Mungu, wallahi alazim, wallahi uchaguzi tungekwenda kupiga kura wenyewe tu, wallahi alazim, wallahi alazim, nakwambia ndugu zetu, wallahi billahi, tulikuwa tufanye kufuru safari hii, kufuru min dadi, kufuru. Da, da, mepona. Mungu wao.
Kama ulivyomsikia, huyo ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara akizungumzia kwa upande wake jinsi alivyopokea salamu ama taarifa ambazo tumeshuhudia siku ya leo. Shirikisho la mpira wa miguu na bodi ya mpira wa miguu Tanzania wameweza kuahirisha mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, ambapo hapo awali mechi hiyo ilikuwa ichezeke tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo TFF wameweza kutengua na kusema kwamba mchezo huo utafanyika tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020. Lakini kwa upande wa Haji Manara ameweza kuongea maneno fulani hivi, hususan akiifagilia timu yake ya soka Simba. Vile vile haikuishia hapo, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha moja kwanza, akiposti ile video ya Bernard Morrison inayosema tutawakera, alafu kisha akaandika maneno yafuatayo. Akaandika, stendi ya Simba ni kukubaliana na maamuzi ya wenye mpira na wenye jukumu la kupanga ratiba. Simba haijishughulishi na kulalamika lalamika. We are big club, yani akimaanisha Simba ni timu kubwa na kazi yetu ni kucheza mpira, sio kulalamika. Caption haina uhusiano na video ya kukera. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambapo ameweza kufunguka tena kupitia ukurasa wake wa Instagram akimaanisha kwamba kwa upande wa Simba wamepokea vizuri matokeo hayo ama ratiba, mabadiliko ya ratiba. Lakini vile vile ikuishia hapo na Simba Sports Club, yani timu ya soka ya Simba, nao wameweza kuposti maneno fulani hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram wakisema kwamba kwa hiyo tarehe 7 ni mbali, tunasubiria tu hata kama mwakani mtakuja tu. Hayo ni maneno ya Simba Sports Club wakiwa wameongelea kutokana na sakata la mechi ya watani wa jadi kuahirishwa kupelekwa mbele mpaka tarehe 7. Lakini kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wametoa sababu moja kwamba wachezaji wengi wameitwa kimataifa, kwa hiyo tunaona kuna janga la corona, kwa hiyo kuna baadhi ya timu zinaweka wachezaji lockdown, yani akimaanisha kuna baadhi ya nchi zinaweka wachezaji lockdown. Kwa hiyo kutokana na majanga basi wachezaji wengine wanaweza wakachelewa kurudi katika nchi ya Tanzania, ndio maana mechi imesogezwa mbele mpaka tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020. Lakini tumemsikia Haji Manara naye kwa upande wake ametoa maneno kama ulivyosikia katika video yetu hapo awali. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi mabadiliko ya ratiba hii? Je, mechi ingepigwa tu pale pale tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020, ama umepokea vizuri tu timu nyingine ziweze kujipanga? Kwa sababu tunashuhudia klabu ya soka ya Simba wao mpaka sasa hivi wamejipanga vizuri, lakini kwa upande wa Yanga nao wameshaanza maandalizi. Siku ya jana tuliona wameweza kuingia kambini, lakini kwa upande wao bado hawana mwalimu mpya kwa sababu waliweza kumtimua kocha anaofahamika kwa jina la Zlatko Krmpotić. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako wewe umelipokea vipi ili mabadiliko ya ligi kuu nchini Tanzania, kwa sababu pia wadau wengi wa soka nchini walikuwa wakisubiria kwa hamu hiyo tarehe 18, lakini kwa sasa ni tarehe 7 Novemba. Tuambie kwa upande wako umelichukulia vipi hili swala. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.